In short, kwa sasa watoto wa Fahyma wanaingia kwenye rekodi mpya ya mwaka 2026 kuwa ndo watoto ambao kwa sasa wanafuatiliwa kinoma noma. JD Vanny pamoja pia na Baby Eva. Mtoto mmoja wa Fahyma ni mtoto wa Rayvanny na mtoto mwingine ambaye ni Baby Eva ni mtoto wa Calisah. Lakini kiuhalisia, yani ukiachana kwa baba zao wanajiweza kimaisha, lakini ndo watoto ambao wanafuatiliwa lakini wana mionekano. Nikianza kwa mtoto wa kiume JD Vanny, yani kiuhalisia ni super handsome, yani super young kid ambaye ukijaribu kufuatilia kuanzia picha na hata muonekano wake unaona kabisa kwamba JD Vanny sura 80% amefata kwa mama yake mzazi. Kuna asilimia chache ambazo kazichukua kwa dadi yake ambaye ni Rayvanny Vanny Boy, lakini kiuhalisia ni super handsome young kid wa nchini Tanzania. Tunawakilishwa vyema kabisa. Na tukienda kwa mtoto wa kike ambaye ni Baby Eva, mtoto wa Calisah, kiuhalisia naye tunazungumzia balaa lingine mjini ambalo kesho na kesho kutwa, yani hapa nikizungumzia miaka kama 10 inayokuja, aise mtoto atasumbua balaa. Yani watoto wote wa Fahyma, yani tunasema kabisa kama moja kwa moja kwamba uzao wa Fahyma una watoto ambao wana muonekano na wana mvuto mkubwa sana. Ndio maana kiuhalisia wamekuwa ni watoto ambao wametengeneza attention kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na ndio maana wanafuatiliwa sana, lakini pia wanapendwa sana kuanzia muonekano walionayo, lakini pia hata mavazi, lakini pia na ile expensive life ambayo maisha wanayoishi ni maisha ambayo ni ya thamani zaidi, na wanaishi maisha kwa sababu ya familia zao. Yani hapa nikimzungumzia Rayvanny, Fahyma pamoja pia na Calisah, ni maisha ambayo huwezi ukadoubt kwamba labda JD Vanny ataishi maisha mabaya ama Baby Eva ataishi maisha ambayo si mazuri. So nafikiri kila kitu kiko clear. Cha msingi nikutane kwenye upande wa comment. Hapa ni Hatuboy Media.